Wajumbe wa kamati ya HEET, karibuni sana katika hili eneo ambalo tunatarajia kujenga hosteli za wanafunzi.
Kwa majina naitwa Benedicto Msangia, ni kaimu amidi wa Shule Kuu ya Elimu. Ni eneo ambalo litajengwa hostel ya wanafunzi ambalo hilo jengo litakuwa ni jengo la ghorofa ambalo lita accommodate nadhani kati ya wanafunzi 600. Kwa hiyo nawakaribisha wajumbe wa kamati waweze kutembelea hili eneo na kuweza kuona namna lilivyo na kusuggest mambo mengine ambayo yanaweza yakakaa hapa, hasa hilo jengo. Kwa hiyo nimkaribishe mtaalam ambaye ni mhandisi, yeye atatupa undani zaidi kuhusiana na jengo litakavyojengwa na mambo mengine ambayo yanahitaji utaalamu.
Naitwa Engineer Juvenalis Mushi, mimi ni mhandisi wa ujenzi na kwenye mradi wa HEET ni kiongozi wa component ya Civil and Infrastructure. Na leo tumefika hapa Mazimbu kutembelea eneo ambalo tunatarajia kujenga jengo la hostel ya wanafunzi. Kupitia mradi huu wa HEET tunategemea kujenga jengo la ghorofa 4 ambalo tunatarajia litakuwa na uwezo wa ku accommodate wanafunzi wasiopungua 550. Na mchakato umeshaanza na sasa hivi tuko kwenye utaratibu wa kumpata mshauri ama consultant kwa ajili ya mradi huu. Na tunatarajia mpaka mwezi wa 6 tuwe tumeshampata mkandarasi kwa ajili ya kujenga hili jengo. Kama nilivyosema, hili jengo linaweza kubeba wanafunzi wasiopungua 550 mpaka 600, itategemea na design itakapokuwa. Na tunatarajia sasa kuanzia mwezi wa 6 mkandarasi atakuwa site kwa ajili ya kuanza ujenzi. Nashukuru. Ziko sababu nyingi ambazo zimepelekea kuchagua eneo hili. Kwanza, kama unavyoona, ni eneo ambalo ni tambarare na kulingana na master plan ya chuo ni eneo ambalo tunatarajia sasa kuliendeleza kwa upande wa kuweka hizo hosteli za wanafunzi. Ni jengo kubwa na linahitaji eneo kubwa la parking na huduma zingine. Kama tunavyojua, majengo ya hostel yanahitaji maeneo mbalimbali kwa maana ya huduma. Kwa hiyo tumeona hili ni eneo ambalo linafaa zaidi kwa sababu kwa maana ya uoto wa asili, lakini pia na jinsi.
Kwa dhamira ya HEET ya uwekezaji wa kupitia HEET kwa SUA, tuna kama majengo matatu muhimu, yaani majengo ya taaluma. Kwa hiyo la kwanza, mawili yatakuwa hapa Morogoro, moja litakuwa Katavi ya taaluma, kwa hiyo tunaita academic blocks. Kwa hiyo mojawapo ni ambalo litajengwa hapa na lingine litajengwa Edward Moringe campus. Tunatarajia la hapa linaweza kuwa na uwezo wa kubeba zaidi ya wanafunzi 2500 kwa wakati mmoja, na vile vile lile ambalo litajengwa kule Edward Moringe na Katavi inaweza kuwa around usawa huo au ukubwa huo, lakini la hapa na la Edward Moringe ni kama itakuwa pacha vile, itakuwa yanafanana kwa huko, labda inawezekana ni orientation tu itakapokaa, lakini features zitakuwa ni karibu zile zile. Kwa hiyo kwa hapa tunatarajia kwa muonekano wa nje wa haraka haraka ni kwamba tunahitaji madarasa makubwa ya kubeba zaidi ya wanafunzi 500 kwa wakati mmoja, na hayo hayatapungua mawili. Lakini pia tutakuwa na ambayo tunaweza tukayafungua yakawa na ukubwa huo huo, au kuna wakati unaweza yakakolapse yakawa na kidogo, nayo yanaweza kuwa zaidi ya matatu au manne. Tunatarajia pia kuwa na sehemu ambacho tunaweza kuwa na studio, multimedia studio, lakini na upande mmoja tunaweza kuwa na ofisi kwa ajili ya wanataaluma. Sio nyingi sana, lakini zitakuwepo part ya jengo.
Na Philip na kaimu nafasi ya rasi wa ndaki ya uchumi na stadi za biashara kwa maana ya College of Economics and Business Studies, ambapo hapa tumesimama ndio ofisi ya rasi wa ndaki na watumishi wengine wa ndaki zinapatikana. Historia ya ujenzi huu ni kwamba ofisi hizi za ndaki ya uchumi na stadi za biashara zilifadhiliwa na mradi wa Benki ya Dunia ambao ulikuwa unaitwa STEP. Na katika design ya mwanzo tutegemea kwamba hili jengo lijengwe kwa ukamilifu wake, lakini kutokana na uhaba wa fedha kwa wakati ule wa STEP ilijengwa awamu moja tu. Kwa hiyo kuna awamu mbili ambazo tunategemea zitakamilishwa na zitakuwa na ofisi na madarasa pamoja na mambo mengine. Kama tunavyoona hapa ni kwamba hili jengo likikamilika tunategemea kwamba litafunga, ni oval tuseme shape yake. Kwa hiyo kilichojengwa ni kipande ambacho ni moja ya tatu ya jengo zima. Vipande viwili ambavyo vitakamilisha hili jengo ndio vitafanya likamilike kwa maana ya awamu hizo ya pili na ya tatu. Toka tuanzishwe kama ndaki ya uchumi na stadi za biashara, changamoto yetu kubwa ni kwamba hii awamu ya kwanza haikuweza kutosheleza hata ofisi za wafanyakazi wa ndaki ya uchumi na stadi za biashara. Tunavyozungumza hapa kuna watu ambao ofisi zao bado zipo kwenye majengo mengine kule College of Agriculture, College of Forest na maeneo mengine. Kwa hiyo kwenye utendaji wa kazi imekuwa ni changamoto. Hata tukitaka kukutana kwa ghafla inakuwa changamoto kidogo. Lakini likikamilika na watu tukaa kwenye pamoja, utendaji wetu wa kazi utakuwa umerahisishwa. Pia tuna changamoto ya madarasa kwa wanafunzi wetu, na tunategemea changamoto hizo zitapungua kama sio kuisha kabisa.
Tunakuwa na hili jengo linakuwa kule, lakini huku mbele kunakuwa na space kubwa. Na design ya mwanzo tulikuwa tuna library expansion ya chuo. Kwa hiyo kama mna wanafunzi 500, majengo si yako hapa na nyinyi mko pale. Hata kama yale ya pale hatakuwa na uwezo wa kubeba watu 500, lakini majengo yatakuwa hapa na watu wengine watakuwa ni rahisi. Lakini pia kuna muunganiko wa huduma, cafeteria hapa na hostel hapa, ni rahisi ku anasema.
Niko department ya Surgery and Theriogenology, College of Veterinary Medicine and Biomedical Sciences. Katika college yetu nafikiri tutakuwa na project mbili under this program. Kuna Animal Biotechnology, Reproductive Biotechnology Lab na tutakuwa na mambo ya anatomy, lakini specifically mimi niko kwenye animal reproduction and animal reproduction biotechnology laboratory ambayo itakuwa na parts mbili nafikiri. Kuna building na equipment zake pamoja na animal kwa ajili ya semen collection, na purpose ya sasa ni training na if possible inaweza ikaenda kwenye income generation, kwa sababu tutakuwa tuna produce au tuna collect semen kwa ajili ya distribution to the farmers.
Kama nilivyoanza mapema, naitwa Agustini Matondo, ni kaimu mkuu wa idara ya anatomia na patholojia. Na hapa tuliposimama upande wangu wa kulia, ndio tunatarajia kujenga maabara kubwa kwa ajili ya hasa hasa kwa madhumuni ya mafunzo, lakini pia itakuwa na sehemu ya juu ambayo itakuwa na mafunzo kwa ajili ya wanafunzi wa shahada za juu. Kwa chini ni mafunzo kwa ajili ya shahada za awali. Kwa sasa hivi tunatarajia kwamba itakapojengwa hii maabara itatusaidia kutatua changamoto kubwa ambayo tunayo kwa sasa. Na changamoto kubwa iliyopo, maabara iliyopo sasa hivi tunayoitumia ni ndogo, haikidhi mahitaji ya sasa. Wakati inajengwa hii maabara tulikuwa tunapokea wanafunzi kwa wastani wanafunzi 25 mpaka 30. Na sasa hivi tunapokea wanafunzi zaidi ya 200. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mahitaji ya matumizi ya maabara yameongezeka zaidi ya mara 10. Lakini maabara ni ile ile. Kwa hiyo sasa unakuta mara nyingi tunalazimika wengine kuwafundisha wakiwa nje, tunatoa specimen za kufundia zile nani za kufundishia pale nje. Kwa hiyo wakati kama huu wa mvua inaweza ikaingilia pia ufundishaji. Kwa hiyo tunatarajia sasa maabara hii kwa sababu ni kubwa, inaweza ikakidhi mahitaji ya sasa na pengine kwa yanayokuja, na itatuondolea hiyo changamoto ambayo tunayo kwa sasa, na pia
Wajumbe karibuni. Kwa majina naitwa Kudra Abdul, ni mkuu wa idara ya mimea vipando na kilimo cha bustani. Idara ni kubwa kidogo kama alivyosema hapa mkuu wangu wa masurufu kwamba ina vitengo kadhaa ikiwemo hiki cha kinaitwa plant protection ambapo tupo hapa, kuna labu hizi hapa, kuna section ya horticulture iko pale na jengo kuu liko kule juu. Kwa wale ambao hawajawahi kufika, karibu ushafika. Kwa hiyo nikirudi kwenye mradi ambao hapa tumekusudia kuweka jengo moja hapa ambao utafadhiliwa na mradi wa HEET. Hili jengo litakuwa linahusu tissue culture ama vipando vya kuzalishwa kwenye machupa. Kwa hiyo tissue culture ni teknolojia ambayo inazalisha miche mingi au mbegu nyingi kwa wakati mmoja. Kwa mfano tunazalisha miche ya migomba na mazao ya aina hiyo ambayo inatokana na cuttings. Kwa muda mfupi tunapata mbegu za kutosha aidha kwa matumizi ya chuo na inayobaki pia tunauza kuingiza kipato ambacho kinaingiza mapato chuoni. Na kuacha tu mambo ya mapato, pia ni facilities ya kufundishia. Kuna mitaala ambayo inafundisha sasa hiyo horticulture, inafundisha hii teknolojia ya kuzalisha miche kwa njia ya machupa. Kwa hiyo sasa vijana wapo wanajifunzia wapi? Tulikuwa na lab hii ya tissue culture ambayo ni iko jengo lile pale, lakini ni ndogo, imepitwa na wakati kwa kulingana na mabadiliko mengi yametokea, idadi ya watu wameongezeka, vitu vingi, wanafunzi wameongezeka na nchi inasonga mbele. Kwa hiyo uzalishaji pia unatakiwa kuongezeka. Kwa hiyo ili kuzalisha zaidi lazima tupate sehemu ambayo tunaweza tukazalisha na kupata hiyo manufaa zaidi. Tunategemea wanafunzi kwa sasa kama idara, wanafunzi waliko pale ambao wanasoma idarani kabisa wako 400, ukijumlisha na postgraduate wanafika around 600 hivi kwa idara moja. Sasa lakini sasa utakuta hizi kozi zinatolewa ni za chuo, zinasomwa na watu wengi zaidi, karibia chuo kizima. Kwa hiyo tunategemea labda kufundisha zaidi ya watu au wanafunzi 7,000. Mara nyingi sana degree zetu ama kozi zetu zinachukuliwa na wanafunzi. Ukiangalia ile bajeti ya mitihani nakuja wanafunzi 7,000 plus kuanzia huku main mpaka Mazimbu. Kwa hiyo beneficiaries ni wengi zaidi ya 7,000. Hapo ni wa ndani. Bado kuna hawa wananchi wa kawaida huwa wanakuja kupata huduma ya mafunzo, pia watanufaika.
Timu ya HEET. Hapa mko Shule Kuu ya Uhandisi na Teknolojia. Na sisi ni wanufaika wa mradi wa HEET kwa maana kwamba jengo la Tunalita ni Engineering Technologies and ICT litajengwa, na proposed site ni hii hapa. Kwa tuna propose hili jengo litizamane na jengo la maabara Mtambuka. Kwa hiyo litakaa eneo hili hapa. Exactly wapi inategemeana sana na proposal za consultant atakaye propose likae exactly wapi, lakini ni eneo hili hapa. Kwa maana ya manufaa, kwa sababu hili jengo litakuwa na engineering technologies na ICTs. Na unajua engineering technology na ICTs zinaoana vizuri na mambo ya innovation, na umuhimu wa innovation katika maendeleo ya taifa ni mkubwa. Kwa hiyo itakuwa na mchango mkubwa kwa chuo, lakini pia kwa nchi kwa upana wake, kwa chuo na nchi pia kutoa wanafunzi ambao watakuwa na ubunifu na ile zana ya kujiajiri wenyewe inaweza ikawa rahisi. Kwa hiyo tunategemea tutatoa wanafunzi ambao ni wazuri zaidi kwa maana ya utaalamu, na pia kwa maana ya chuo hata kuongeza.